Mara nyingi huenda si kawaida kusikia kwamba chumba cha kulala usiku mmoja kinapangishwa kukodishwa kwa shilingi milioni 2 za Kitanzania. Tena sio milioni 2 tu, bali ni zaidi ya milioni 2. Huenda hiyo itakustaajabisha. Sisi tulistaajabika na tukasema basi ngoja tufahamu hicho chumba kina nini, kwa nini mpaka mtu anaweza kalala ndani ya usiku mmoja tu kwa shilingi milioni 2 za Kitanzania. Tuko na General Manager wa hoteli ya Tanga Beach Resort ambaye atatufahamisha zaidi. Tutamfahamu pia majina yake, lakini pia atatufahamisha hichi chumba kina mjumuiko wa nini mpaka kinaweza kufikia thamani ya milioni 2 za Kitanzania. Heshima yako meneja.
Asante sana.
Kwa majina, kwa mtu asiyekufahamu ni nani?
Kwa majina ninaitwa Joseph Ngonyo.
Ndio.
Mimi ndo General Manager wa hoteli yetu ya Tanga Beach Resort.
Na iko moja tu kwa hapa Tanga au kwa Tanzania nzima iko moja tu?
Kwa Tanzania nzima. Tanga Beach Resort ni hii moja tu ambayo inapatikana hapa Tanga.
Okay. Moja jambo ambalo limetuvutia tukasema tufahamu, na pia hata kuna mtazamaji anatazama sasa hivi angependa kufahamu ni kuhusiana na issue ya chumba cha milioni 2 ambacho tunakiona ambacho kina full vitu vingi. Hichi kikoje?
Asante sana. Kwa kwanza, hoteli yetu iko na vyumba tofauti. Tunasema ni kuna low na kuna middle range, halafu kuna high class. Kwa sababu pia ukizingatia hata wateja ambao tunawapata, kuna wale ambao at least ni medium class kabisa, na kuna wale ambao ni budget, not low per se, lakini ni budget. Halafu sasa kuna wale ambao ni high class. Kwa hivyo ndo maana na sisi tumeviweka katika magrupu hayo.
Okay.
Ndio.
So, na hichi ambacho ni cha milioni 2 kipo kwenye group lipi?
Hiki ndo most superior room ambayo tuko nayo. Ni ndo maana tunaita presidential suite. Na tumeipa jina Sahare. Tumeipa jina Sahare kwa ajili ya hili eneo letu linaitwa Sahare. Hoteli yetu iko Sahare. Kwa hivyo hata ukiangalia hata kumbi zetu pia za mikutano tumezipa majina ya sehemu ambazo ni za Tanga ambazo huwezi ukazipata sehemu nyingine. Na presidential suite kama ilivyo tumeigawanya iko mara nne. Kwanza kuna sehemu ambayo huwa inakuwa ni ya walinzi kwa ajili ya kupokea wageni labda wa mheshimiwa. Kuna sehemu ya mheshimiwa ya kukaa yeye mwenyewe kama sitting room. Alafu kuna sehemu ya dining ambayo ni sehemu yake ya kula. Kuna sehemu ya jiko. Kwa hivyo kinachotokea mara nyingine kama ameagizia chakula anapikiwa kutoka jiko kubwa, lakini anakuja anamaliziwa hapa juu. Na
Yaani kuna jiko kwenye hoteli, kwenye chumba kuna jiko ndani ya chumba, si ndio?
ndio Yes, kuna jiko ndani ya chumba, jiko dogo. Kwa hivyo ni kwamba mbali na kupika chini kwenye jiko kubwa, lakini anakuja anamaliziwa hapa juu. Alafu tuko na reading room ambayo ipo kwa ajili yake na the master bedroom.
Okay.
Kwa hivyo kwa wastani hivyo ndo vitu ambavyo viko ndani. And then nje kwenye terrace tumeweka jacuzzi.
Okay.
Kuna jacuzzi ya ndani lakini kuna jacuzzi ya nje in case, yani wakati ule labda mkuu anataka kuona bahari, kupigwa na upepo, mandhari yale. Kwa hivyo kuna jacuzzi pale, anaweza akaingia ndani ya jacuzzi na akajienjoy maisha yake.
Jacuzzi ni zile swimming ndogo ndogo kwa ajili ya kuoga na nini?
Yeah, hizo swimming pool ndogo ndogo. Yeah, kwa ajili ya kuoga na pia zinakufanyia massage.
Okay.
Kwa hivyo ukiwa uko pale yani feel good.
Sawa. Huenda vyumba vingine vina vitu kama hivyo. Nini kipo special zaidi kwenye chumba hichi hapa cha Sahara?
Asante. Mbali na utangulizi, lakini hiki chumba pia tumekiongezea. Kuna vitu ambazo mtu anapo board ama anapopangisha chumba hiki, kuna vitu ambavyo tushaongezea hapo anapata, huwa tunamfanyia airport transfer ambayo huwa hiyo huwa hailipi.
Okay.
Alafu tunamfanyia private check-in. Kwa hivyo
Hiyo airport kama anatumia, lakini sio kama ana usafiri mwingine na vitu vyake.
Kama ana usafiri mwingine, baada ya kupata booking atatuambia. Kama pengine ana usafiri mwingine sisi tunamsubiri kumpokea, lakini kama pengine anakuja kwa ndege sisi tunampokea kule, lakini yeye halipi. Kwa wageni wengine wanalipa fee kidogo, lakini kwa yeye inakuwa ni free.
Okay.
Alafu pia kuna ile checkout yake, maanake kawaida huwa checkout ni saa 4, lakini kwa mtu ambaye anakaa kwenye presidential suite huwa kuna hiyo extension, japo hata wengine wateja wengine pia wa vyumba vya kawaida pia huwa tunawapa hiyo privilege, lakini huyu anakuwa na privilege zaidi. Kama hakuna booking ambayo ni immediate, ni kwamba hata siku yake ya kucheck out anaweza ka extend mpaka labda saa 9. Wengi huwa vyumba vya kawaida mwisho huwa ni saa 6, lakini yeye tunampa hiyo privilege mpaka saa 9. Na kila siku huwa tunamwekea daily news, ni papers, magazeti yale yetu ya Kiingereza na ya Kiswahili. Alafu kuna wine ambayo ni champagne, huwa tunamwekea na matunda, maua, na hivi vitu vyote ni kila siku. Anakuwa na butler service. Butler service ni kwamba huyu ni mhudumu ambaye yuko dedicated kwake, amepangiwa kwake. Kwa hivyo shughuli zote huyu ndo mtu ambaye anamhudumia, kama ni kuagizia kitu chochote mbali na wasaidizi wake. Kwa hivyo huyu ndo huwa anasaidiana na wasaidizi wake sana sana kwa ajili ya huduma zote. Kwa hivyo sio mtu labda kwa apige simu labda room service, ni mtu mhudumu yuko at hand. Yeye mwenyewe ndo wakati wake anaweza akamrelease.
Okay.
Na pia tuko na full stocked minibar. Kwa hivyo mara nyingine huwa tunaangalia tunapochukua booking, tunamuuliza labda kama ni mteja wa kunywa vikali, kwa hivyo ile bar tuna stock pamoja na vikali. Akiwa pengine ni mtu ambaye hanywi vikali, kwa hivyo basi tunaweka variety ya vinywaji ambavyo labda ni non alcoholic.
Huna haja ya kununua vinywaji pembeni, unavikuta na vinajazwa.
Kila kitu tumeshajaza friji. Kwa hivyo wewe, yani wewe kazi yako ni kutumia tu. Kazi yako ni kutumia tu. Alafu pia kuna hizo direct line. Kwa hivyo mteja anapoingia hapa ndani huwa tuna in case anahitaji labda kupiga nje ya nchi, tunawasiliana na watu wa TTCL. Kwa hivyo anaunganishwa moja kwa moja. Kwa hivyo hana haja ya kusema labda pengine lazima atumie mobile yake. Anakuwa anaweza kapiga tu kwao straight kutoka kwenye room. Na internet pia, mbali na kuwa tuko na hotspot, lakini pia anakuwa na independent yake, inakuwa haina link na mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo yake inakuwa ni more iko speedy zaidi.
Okay.
Yeah, alafu then wakati ule anatoka huwa tunampatia mfuko wa souvenirs. Yani hizi ni zawadi ambazo za Tanga, kwamba je, alivyokuwa yuko Tanga anajivunia kitu gani ambacho ameondoka nacho hapa Tanga. Na unapokaa humu ndani pia ni kwamba wewe uko on full board. Kwa hivyo meals zako, hiyo bei hiyo ni kwamba ni pamoja na vyakula. Unakula breakfast, unakula lunch, unakula na dinner. Kama ni chai, labda unahitaji chai ya saa 10, unasaviwa na hulipii tena ya kitu chochote extras.
Okay. Ni mtu aina gani anaweza akakaa hapa? Mtu anaweza akaogopa labda ni waziri, rais au mtu aina gani?
Well, kwa status ya chumba kama nilivyotangulia kusema video ni kwamba hii ni prestige kwa watu ambao ni wa juu, lakini mtu yoyote, hata wewe, as long as unaweza ukalipa, basi kwa nini usipate hizo huduma?
Ni hela yako kwa kifupi.
Yes, hela yako. Mtu yoyote unalipa na huduma unapata.
Kuna historia hivi karibuni kiongozi yoyote mkubwa ameshalala hapa?
Kwa tangia tufungue hoteli hii, tumebahatika kulaza baadhi ya maraisi, mawaziri wa nchi tofauti tofauti, mabalozi. Kwa hivyo unaweza hata wewe ukaona kwamba ni watu aina gani ambao washawahi kulala hapa. Lakini pia kuna watu ambao walikuwa wako kwenye honeymoon na waliamua kulipa.
Okay.
Kwa hivyo kwa kipindi chao cha honeymoon walikaa ndani ya presidential suite.
Kuna punguzo mtu akitaka kukaa wiki, siku 4, 5?
Yes, punguzo lipo. Kama unavyojua, biashara ya hoteli huwa sio kama supermarket kwamba unapookota kwenye Shelf ukifika pale kwa counter lazima ulipe. Hii watu wanakuwa kwa flexible. Mara nyingine mtu anakuja anakuambia bwana ni kweli lakini labda na asilimia fulani. Kwa hivyo na wewe unaangalia kwamba markup zako zikoje na you take that person on board.
Okay.
Yes, kwa hivyo huwa lipo.
Okay.
Ndio.
Sawa. Bana, kama mimi na imani unaweza ukawa una fedha zako na unatamani kula bata sana, ukawa unawaza kuja Tanga, hujui wapi utapata sehemu nzuri. Umesikia kipo chumba cha shilingi 2,200,000 za Kitanzania ambayo ni karibu kama dola 1,000 hivi. Kwa hiyo ni umeambiwa hapo vitu vyake ambavyo vinapatikana, marais pia wanalala hapa, lakini hata wewe mtu wa kawaida unaruhusiwa, ni fedha yako tu ambayo ulionayo inaweza kukuruhusu na ukalala hapa. Ukiangalia hizo picha unaweza kujionea ukubwa wake ni kikubwa. Sisi tumestaajabu tukasema basi si vibaya naye mtazamaji wa Ayo TV ambaye uko nyumbani time hapa uweze kufahamu kuhusiana na chumba hichi. Yako mengineo mengi ambayo yanapatikana sehemu nyingi tofauti tofauti, na kwa sababu Ayo TV kazi yetu ni kuripoti, basi tutakuletea mpaka mezani kwako au kwenye TV yako au kwenye kiganja cha simu yako au hata laptop ili uweze kupata moja kwa moja on time. Hapa ni Ayo TV, mimi nizungumza naitwa Vidox. Nyuma kamera yuko Edwin TZA.